Niko mbele yenu kuyathibitisha matendo makubwa Mungu aliyonitendea. Mimi kwa majina naitwa Grace Manase, nimeokoka na mpenda Yesu.
Nini Mungu amekutendea?
Mimi mume wangu aliondokaga nyumbani, lakini ibada ya Jumapili baba alinitamkia kwamba mume wako atarejea nyumbani.
Naona kesi nyingine ya mwanaume ndani ya familia, ndani ya mahusiano, lakini amefyatuka, ameondoka kama kwa namna fulani hivi ya kukimbia. Sasa Mungu anataka kumrudisha huyu mtu kwa nguvu, yani kwa nguvu na kwa viboko. Ni mwanamke namuona yuko hapa, Roho Mtakatifu anataka kumuondolea hiyo aibu. Dada, hebu waambie hao watu Shalom.
Shalom. Ni kweli baba anachoongea ni kweli. Toka mwezi huu umeanza, mimi mume wangu hayupo nyumbani. Nikija kanisani nakuta labda amefungua mlango kabatini, hajaacha hata hela ya watoto, ameweka 2000, ameondoka zake. Na mwezi huu tangu uanze hata hela ya matumizi ya watoto hajatoa kabisa. Nikimsemesha anasema hali ni ngumu, anasingizia madeni anayodaiwa.
Tunamrudisha, amen. Lakini hiyo pia itadhihirisha nguvu za Mungu kwake huyu dada na hata kwa majirani waliojua kwamba mwanaume ametoroka. Aishivyo Jehova niko ambaye niko, mume wako atakuja.
Amen.
Wiki hii inayoanza itakuwa ni wiki yako ya ushuhuda.
Wangapi walikuwepo Jumapili? Jumapili ndio aliambiwa. Alikuwa ameondoka baada ya muda gani?
Aliondoka nyumbani baada ya mwezi mmoja. Baba alivyonitamkia kwamba Jumapili mume wako atarejea, na ni kweli nimekaa tu siku moja, Jumatatu, Jumanne akarejea nyumbani.
Unataka kuwaambia nini watu mahali hapo ambao?
Mimi ninachowaambia wana wa Mungu kwamba Mungu haokoi kwa silaha, bali Mungu anaokoa kwa nguvu. Tumwamini yeye aliyetumwa na yeye.